Sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Emmanuel Okwi ameungana na klabu yake ya Simba kwenye kambi ya siku 5 huko mkoani Morogoro kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida United utakaopigwa hapo Januari 18 Alhamisi. Emmanuel Okwi alienda kwa Uganda kutibiwa majeraha na aliambiwa kurudi kabla ya michuano ya Mapinduzi Cup, ila Okwi hakufanya hivyo na kupelekea watu kumhusisha na utovu wa kinidhamu. Okwi alirejea Tanzania tangu Jumatatu ya wiki hii na kuelezea sababu iliyomkwamisha kujiunga na klabu yake ya Simba ni kuwa majeraha yake hayakuwa yamepona vizuri na kushindwa kuenda katika michuano hiyo ya Mapinduzi. Hata hivyo, timu ya Simba yenyewe ilitolewa mapema tu katika michuano hiyo ya Mapinduzi. Wachezaji wengine ambao wapo na klabu ya Simba kambini Morogoro ni golikipa Aishi Manula ambaye hivi karibuni alifunga ndoa na harusi yake kwenda vizuri kabisa kama ambavyo iliweza kuonekana na kuripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali. Na mchezaji mwingine ambaye yupo katika kambi hiyo ya Simba ni golikipa Saidi Nduda ambaye hivi karibuni alikuwa na majeraha ya muda mrefu na sasa ameanza mazoezi na hata hivyo ameweza kurejea katika klabu yake ya Simba na kuweza kwenda kuitumikia klabu yake hiyo. Mchezaji mwingine ambaye tangu amesajiliwa hajaweza kucheza timu hiyo ni Shomari Kapombe, naye ameweza kurejea na hivi karibuni ameshaanza mazoezi na huenda katika mchezo huo tukamuona akikipiga katika mchezo huo wa dhidi ya Singida United. Wachezaji ambao watakosekana katika klabu hiyo wanaokosekana hadi sasa ni Salim Bonde ambaye naye vile vile ni majeruhi na Haruna Hakizimana Niyonzima, hao wote ni majeruhi. Na inaripotiwa kwamba habari zinadai kwamba Simba itashusha muda wote, itashusha kocha mkuu kutoka Ufaransa akija na kocha mwingine wa viungo kuja kumsaidia kocha msaidizi huyu Masud Juma katika klabu ya Simba ili kukiboresha kabisa au kikinogesha kikosi hicho cha klabu ya Msimbazi. Basi kuendelea kupata za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.